Anarejea kuketi sasa.
Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi.
Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramadhani Muombwa Mwinyi naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi, naibu katibu mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, akiwa amekamilisha kiapo chake. Ni miongoni mwa makatibu ambao manaibu katibu wakuu ambao wana dhamana ile ya kuiongoza wizara hiyo ambayo sasa Tanzania imetilia mkazo diplomasia ya kiuchumi, mahusiano ya kiuchumi katika masuala haya ya uhusiano.
Dr. Deodatus Michael Mtasiwa.
Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deodatus Michael Mtasiwa naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dr. Deo Mtasiwa, naibu katibu mkuu afya, lakini yuko ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, yeye akishughulikia masuala ya afya. Ni utakumbuka kwamba hospitali, zahanati ziko katika ngazi ya halmashauri kule, yeye ndio mwenye dhamana hiyo katika halmashauri.
Dr. Moses Mpogole Kusiluka.
Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Moses Kusiluka, Dr. Moses Kusiluka, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akihitimisha kiapo chake hapo kwa kutia saini sehemu sahihi kabisa ya kiapo na kupata ridhaa ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo sasa anarejea na kukabidhiwa vile vitendea kazi, katiba na sheria ile ya ardhi, bila shaka zote mbili, kuna sheria mbili pale. Anarejea kuketi tayari kwa majukumu hayo.
Ndugu Immaculate Peter Ngwale.
Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Immaculata Peter Ngwale naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambayo nitaizijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Immaculate Peter Ngwale, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo ndivyo anavyokamilisha kiapo chake na kupewa ridhaa ile ya saini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapewa vile vitendea kazi kwa heshima na taadhima, anapokea, anampa mkono kuashiria kwamba amekubali kazi hiyo, amekamilisha kazi, anatoa heshima yake, anageuka, anakwenda kuketi pale.
Ndugu Bernard.